Katika uwanja wa Cairo International leo miamba miwili ya soka Afrika inakutana kati ya Egypt dhidi ya Libya katika hatua ya kufuzu kombe la dunia ambayo itakayofanyika mwakani 2022 huko Qatar. Kwa hiyo leo Egypt wanamkaribisha Libya ambaye Libya katika kundi hili la F ndiye anayeongoza akiwa amejikusanyia alama 6 akifuatiwa na Egypt alama 4, Angola akiwa amejikusanyia alama 3 na Gabon akiwa anabuluza mkia katika kundi hili F. Ikumbukwe kuwa mechi iliyoisha ni mechi inayoendelea sasa hivi ni ya Angola na Gabon, huku Angola akiwa ameongoza goli 1-0. Kwa hiyo hii ni mechi ya Libya dhidi ya Egypt, na hapa wameweza kutangaza vikosi vyao vya timu zote mbili ambazo zitakazoanza siku ya leo. Mohamed El Shenawy, nikianza na timu ya wenyeji wa mchezo huu Egypt. Mohamed El Shenawy ndiye anasimama golini. Namba 2 ni Omar Marmoush, namba 3 ni Ahmed Hegazi, 4 ni Ahmed Abud El Fotu, 5 ni Akram Taufik, 6 ni Mohamed El Wenshi, 7 ni Amel Al Sulai, 8 ni Mohamed El Nami, 9 ni Al Abdallah El Sahid, 10 ni Mohamed Salah na 11 anamaliza Mustafa Muhammad. Wachezaji wa akiba yuko Tarik Hamed, yuko Ahmed Hassan Koka, yuko Ramadhan Sobhi, yuko Bahir El Muhammad, yuko Zizu, yuko Abrahim Adel, yuko Ayman Ashraf, yuko Muhammad Abu Gabi, yuko Ahmed Faithi, yuko Hamdi Fati, yuko Yasin Ibrahim, yuko Mohamed Bassam. Kocha mkuu ni Carlos Queiroz. Na upande wa Libya, Abdallah Sherif, Motasam Sabou, Sanad Al Watafel, yuko Hamad El Tabri, yuko Mohamed El Munir, yuko Omar Al Hoja, yuko Al Musrat, yuko Mohamed Zubair, yuko Mohamed Soula, yuko Mohamed Nashnushi, Mohamed El Hafi anamaliza namba 11. Wachezaji wa akiba yuko Muhadi A Sai, yuko Mohamed El Tuhami, yuko Tahir bin Amir, yuko Mohamed Tubal, yuko Hamdu El Hauni, yuko Faisa Al Badri, yuko Senosi Al Ahadi, yuko Ali Salama na malizia na Murda Muheshi, na kocha mkuu ni Javier Clementi. Hicho ndicho kikosi au vikosi vyote vya timu zote kati ya Libya na Egypt. Na ikumbukwe kuwa wameweza kukutana mara 5, mara zote hizo Egypt anamfunga Libya. Kwa hiyo kwa sasa Egypt atakuwa ni ana mchezo mzuri kwake ambapo kwa kuweza kumwadhibu Libya. Kwa hiyo ikumbukwe kuwa katika kundi ile F Libya ndiye anayeongoza kundi hili. Kwa hiyo tutakuletea update zote za mchezo huu kwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.